Sababu ya kufanya hivi ni kwa sababu kifua kikuu imekuwa ugonjwa ambao unaua watu zaidi katika yale magonjwa ambayo yanaambukizana, hasa eneo la Meru na Isiolo zimekuwa kati ya zile zina kifua kikuu sana katika nchini Kenya.
Ni Evarelyn Kibuci, mkuu wa mpango wa kitaifa wa Stop TB Partnership, akielezea kuwa ugonjwa wa kifua kikuu yaani TB ni miongoni mwa magonjwa yanayosababisha vifo humu nchini kwa asilimia kubwa, na ipo haja ya kukabiliana nao kwani unaweza kutibiwa na hata kuzuiwa. Akizungumza baada ya kutoa mafunzo kwa wanahabari kutoka kaunti ya Meru, Embu, Isiolo, Tharaka Nithi na Kirinyaga ili kuongeza uelewa na kuchangia katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo, Bi Evarelyn ametaja kikohozi kinachoendelea kwa zaidi ya wiki 2, homa ya mara kwa mara hasa jioni, kutokwa na jasho usiku, kupungua uzito bila sababu, uchovu mwingi na udhaifu wa mwili kama mojawapo wa dalili za TB.
Kikuu sana sana hueneza kwa mahali ambao watu wanaishi pamoja ama wanakaa pamoja kwa nyumba ama pahali ambapo hakuna hewa safi, kama wale watu ambao wanakunywa pamoja. Kwa mfano, kama kuna mtu mmoja wao ambao uko na kifua kikuu, ni rahisi kuambukiza huo ugonjwa kwa watu wale wengine. Kwa hivyo tunahimiza wananchi, one, hakikisha pahali uko, kama mko watu wengi, umefungua madirisha ndio upate hewa safi. Pia tunawahimiza lishe bora linasaidia sana kukukinga usipatikane na ugonjwa wa kifua kikuu. Ya tatu, kama kuna mtu wako wa karibu ambaye amepatikana na kifua kikuu, ni vizuri hata wewe uende uangaliwe, upimwe, kwa sababu kuna uwezo kuwa hata wewe umeathirika na huo ugonjwa, na kama umeathirika, kuna dawa kabla hujaathirika, kuna dawa ya kukukinga usipatikane na hiyo kifua kikuu.
Na kwa kina mama ambao wanajifungulia nyumbani, wito wao ni huu ili kuwakinga wanao kutokana na TB.
Pia niko na ujumbe kwa wale wamama wanajifungulia nyumbani. Ukijifungulia nyumbani, kuna ile service ambao hupati pale nyumbani, na moja ni kutopata chanjo. Kwa hivyo tunawahimiza wamama pale nyumbani, ukijifungulia kwa nyumba, hakikisha umeenda hospitali na ukifika pale, hakikisha mtoto wako amepewa chanjo ya BCG. BCG ndio ile chanjo ambayo inakinga watoto wasipatikane na kifua kikuu, na ni chanjo muhimu sana. Na hiyo chanjo unaipata bure kwa hospitali yoyote ya serikali. Hiyo itakinga mtoto wako asipatikane na kifua kikuu.
Aidha, ameondoa dhana potovu kuwa mtu alipatikana na TB lazima awe na virusi vya ukimwi.
Amekuwa akiogopa kuwa wakipimwa kifua kikuu huwa pia watapatikana na kuwa na HIV. Ningetaka kufafanua niseme kifua kikuu na ukimwi ni maugonjwa tofauti sana, na ukikuwa na kifua kikuu sio lazima ukuwe na HIV. Kama una mtu wako ambao amepatikana kifua kikuu, tunakuomba umsupport na usimwogope, usimnyanyapae, usimpatie kikombe ama sahani yake ya kando. Ugonjwa wa kifua kikuu huenezwa kwa kupitia kwa hewa, lakini sio kwa sahani ama kikombe ama kijiko. Tuwasaidie, tuwapende, tuwasaidie mpaka wamalize madawa.
Taifa la Kenya inatazamia kumaliza ugonjwa wa TB kabla ya mwaka 2030 kupitia programu ya Tamatisha TB inayopata ufadhili wake kutoka Marekani.
Malengo yetu ni kumaliza ugonjwa wa kifua kikuu kwa mwaka wa 2030. Tutafanya nini ndio tuhakikishe tumefikia hiyo target? Mwanzo, kila mtu aende kwa hospitali apimwe. Kama kuna kifua kikuu, apate madawa. Ya pili, kila mtu ako na jukumu katika kifua kikuu. Kama ni idara ya shule, wewe mwalimu, hakikisha wale watoto ambao wako kwa shule yako, lile darasa, Imefunguliwa madirisha, na ukuwe makini. Ukiona kuna mtoto ambao kuna zile dalili, hakikisha ameenda hospitali, amepata madawa. Ukiangalia kama idara ya transport, watu wanaingia kwa zile magari matatu, wako wengi, wamebeba vitu, hakuna hewa safi. Tungetaka pia kuambia idara ya transport, mko na jukumu ya kuhakikisha madirisha imefunguliwa vizuri, ndio tupunguze chances ya watu kupata kifua kikuu wakiwa huko. Nataka kusema kila mtu pahali yuko, kama we ni wa jua kali, mwalimu, dereva, daktari, waandishi wa habari, kila mtu akichukua jukumu yake kupigana na kifua kikuu, tutakuwa na uhakika tutamaliza kifua kikuu nchini Kenya by the year 2030.
Kwa upande wao wanahabari walihudhuria wakiahidi kushirikiana na sekta ya afya kuelimisha umma na kupaza sauti dhidi ya unyanyapaa, yani stigma, unaowakumba wagonjwa wa TB na pia kupambana na dhana potofu kuhusu TB.
Naam, jina langu ni Hussein Murangiriguyo, mimi ni mwanahabari kutoka gatuzi la Isiolo. Leo tumekuwa na training, mafunzo kuhusiana na ugonjwa wa tuberculosis, au kwa Kiswahili ni kifua kikuu, na mojawapo ya masuala ambayo nimeweza kujifunza ni kuhusiana na jinsi ya kuweza kudebunk, yani kuweza kuhamasisha jamii kuhusiana na dhana potovu kuhusiana na ugonjwa huu. Kuna wale ambao wanasema kwamba ugonjwa huu unaambukizwa kutoka, yani ni ugonjwa wa kifamilia, na si ukweli. Huu ni ugonjwa ambao unaweza kumpata mtu yeyote pahala popote alipo. Hivyo basi sisi tukiwa wanahabari tuko na jukumu kubwa ya kuweza kueleza jamii kwamba ugonjwa huu unaweza kuambukizwa kwa njia ya pengine kutema mate ovyo ama kupiga chafya, na yale matone yanaweza kukaa kwenye hewa kwa masaa 8. Hivyo basi ni vizuri wakati ambapo uko katika nyumba, wewe kama mwananchi unapaswa kuhakikisha kwamba unafungua madirisha ya nyumba yako ili hewa iweze kuingia. Kwa wananchi, mnapopata taarifa ama information kuhusiana na ugonjwa huu wa tuberculosis, muweze kuchukulia kwa uzito, kwa sababu itaweza kukusaidia kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunamaliza ugonjwa huu wa kifua kikuu.
Langu naitwa Linet Kinoti. Mimi ni mwanahabari hapa Meru County with The Voice Daily ambayo ni website yetu ya Meru Press Club. Nimesoma kwa kina ni kwamba sisi kama wanahabari, kama society, we have a role to play in the TB prevention na pia treatment. Wakati mwingine tunaachia health workers haya mambo maybe ya kufundisha watu mambo ya TB, lakini mimi mambo ambayo nimeweza kupata leo, nimejua kuna symptoms naweza kupata mtu nazo na nampeleka labda hata kwa kituo ama pia kumencourage kuelekea katika kituo na kuangaliwa. Watu walikuwa wakiamba mwenye ako na TB ako labda na virusi vya ukimwi, but leo tumepata kusoma kwamba si hivyo. We've learned like in every 100 people ni 17 peke yake wako na huo ugonjwa. Wachana na mambo ambayo watu wanasema, go for treatment, kwa sababu wakati hauendi for treatment ina affect familia yako and you can also infect other people. Kwa hivyo in case uko pale unasikia uko na signs kidogo kidogo ambazo unafikiria zingekuwa TB, labda unakohoa, uko na sweat, uko na night sweat, uko na joint pain, kuna wengine una experience hata back pain, unaweza kutembelea kituo. Na the organizers wa hii workshop ningewaambia asante sana kwa kufikiria wanahabari kwamba ni the key stakeholders. Ni kweli, lakini wakati mwingine unaona tu kama sisi ni watu wa kawaida tu, lakini we can really help. Mimi nikifanya story yangu, mwingine afanye story yake kwa TV, mwingine afanye story yake kwa gazeti. We all have different viewership and listenership. Kwa hivyo sisi wote tukiungana kama wanahabari from different stations tutaweza kuwa tukisonga mbele.
Jina ni Daniel Kalunge, mmoja wa wanahabari kaunti ya Isiolo, na tuna furaha kuelewa zaidi kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu, jinsi unavyosambazwa, jinsi unavyotibiwa na jinsi unavyojitokeza katika miili ya wanadamu. Sasa shida ile imekuwapo ni kupata taarifa kamili ama kupata habari kamili kutoka kwa serikali, zile data na vile mambo yalivyo halisi. Kwa hivyo wito wetu ni kwamba tuweze kuwa tukipewa data hizi na habari hizi Kutoka kwa wale wakurugenzi wa afya katika kaunti zetu, ili tuweze kufikishia wananchi jinsi inavyostahili, kwa sababu ikiwa hauna habari kamili, hata wewe hautakuwa na habari ya kupeana kwa yule ambaye anakutegemea umpe habari. Kwa hivyo, na kwa wanahabari nao muweze kuwa na njia nzuri ya kupeana habari hizi, msiongeze wala msipunguze, ili zisaidie wale ambao wanazihitaji. Wale ambao wametupa haya mafunzo nao waendelee kutupa zaidi na waendelee kuongeza wanahabari wengine wengi zaidi, kwa sababu wanahabari wengi hawajui ugonjwa huu, hawajui uhusiano wake kati ya ugonjwa huu na ule wa ukimwi, hawajui kama mtu hata akibusu mwingine kama hawezi akapatwa nao. Wengine walikuwa wanafikiri kwamba hata mtu akila kwa sahani moja anaweza shikwa na kusambaza. Na walikuwa wanafikiria hata mkilala katika kitanda kimoja umesambaziwa ugonjwa huu, lakini tumeelewa zaidi jinsi ugonjwa huu unavyosambazwa na tutaweza kupeana habari vile ilivyo.
Tungetaka hao waandishi wa habari mwanzo wasomeshe watu kuhusu kifua kikuu, dalili zake, umuhimu wa kuenda hospitali kupimwa hata kabla umepata zile dalili zake. Na hasa tungetaka waangalie sana wanaume. Tumeona kuwa wanaume ndio wameathirika sana na kifua kikuu, na sababu nyingi ni kwa sababu hawana time ya kwenda hospitali, ama ile kazi tu wanafanya inawa expose sana kwa kifua kikuu. Tungetaka pia waangalie kuhusu unyanyapaa ama stigma ambayo imekuwa shida sana, ambayo inafanya watu wasiende hospitali kuchukua madawa. Kwa hivyo tunawauliza waandishi wa habari, tafadhali mtupatie time kwa nyumba zenu za habari, mueneze mambo kuhusu kifua kikuu. Tungetaka kila mwananchi afikiwe na hii habari.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wachombi Kamachu.